Anike na kujipamba na ugonjwa mbaya wa RIYA. Nini maana ya RIYA? Kwa ujumla ni mwanadamu kutenda jambo ambalo lipo katika mfumo wa ibada, mfano kusali, kutoa sadaka, kutafuta elimu na vinginevyo, lakini lengo lake ni lipi? Lengo lake ni kutaka sifa katika jamii inayomzunguka. Hadithi fi sahihi al-Muslim anaielezea sahabiyul jalil Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema hakika nimemsikia Mtume wa Allah akisema, mtu wa kwanza kuhesabiwa siku ya Kiyama katika malipo yake ni mtu ambaye alipambana katika maisha yake kutetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mtu ataletwa katika jamii mahshar, hapa yaumul hisab, sehemu ya kuhesabiwa mbele ya viumbe, ataletwa, kisha ataonyeshwa, atafahamishwa neema zake zote alizokuwa nazo katika hali ya kulipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika hali ya kuhesabiwa na malaika, na yeye atatambua kuwa hili nililifanya, hili nilitenda, nilitenda, nilitenda. Atatambua yote, ulifanya nini katika jambo hili. Atasema nilipambana kwa ajili yako wewe Allah mpaka nikafa katika hali hiyo. Allah anamjibu, umesema uongo, hukupambana kwa ajili yangu, ulipambana ukiwa na lengo watu wakuite hodari, jemedari, na watu walisema kabla ya kifo chako. Ataamrishwa mlinzi wa moto amshike mtu huyu amburuze kwa kutumia uso wake, yani unaburuzwa uso ndio unaburuzwa chini mpaka kuingizwa katika moto wa Jahannam, wal iyadhu billah. Tuchukue tahadhari, hili jambo ni hatari. Siku ambayo kila mmoja anaangalia ni wapi nipate sehemu ya msaada, nani anaweza kunisaidia walau thawabu kiasi fulani, nani, japo moja au mbili, nani? Alafu yale uliyoyatenda tayari yanakuwa si lolote si chochote, hasara iliyoje! Ikiwa huu ni ugonjwa, ikiwa hili ni tatizo, tiba yake ni ipi? Awalan, ihtimam bidua, ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akulinde na ugonjwa. Sehemu ya pili, maarifatu khatar madha, maarifatu khatar RIYA, ni mwanadamu sasa atambue hatari ya huu ugonjwa, kwa sababu unapojua kuwa hichi kitu ni hatari unachukua tahadhari. Kwa tujue tuna tatizo au mwanadamu ajue ana tatizo ili kuepukana na tatizo hilo. Maarifatu fadilati al-ikhlas, ni mwanadamu ajue ubora wa ikhlas. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahum arrahmanu wudda, wale walioamini wakatenda matendo mazuri, hayo matendo mazuri hayana RIYA ndani yake, basi Allah atawajalia kwao upendo, anawajalia riziki iliyokuwa sahihi na ulimi wenye kutamka mazuri. Tuelewe kwa ujumla, RIYA ni ugonjwa, RIYA ina fedheha siku ya Kiyama, RIYA inatibika. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ujumla atuepushe na ugonjwa huu.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.